Fahamu operation ya ushujaa ya uokozi wa Bat 21 Bravo. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Ilikuwa ni tarehe 2 April mwaka 1972 huko Vietnam. Moja kati ya vita muhimu sana kwenye historia ya dunia yetu ni vita vya Vietnam ambavyo ilipiganwa kati ya Vietnam ya kaskazini na washirika wake dhidi ya Vietnam ya kusini na washirika wao. Vita hii ina umuhimu wa kipekee kwa sababu imechangia mno kubadili masuala mengi ya ulimwengu. Kuanzia mahusiano ya kimataifa, mikataba ya amani, mbinu za kijeshi na kuundwa kwa urafiki na uadui wa kudumu baina ya mataifa. Athari chanya na athari hasi za vita hii bado zingali zinaonekana mpaka sasa. Hasa kwenye mataifa ambayo walishiriki vita hii. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaifanya vita ya Vietnam kuwa moja ya vita yenye umuhimu wa kipekee sana kwenye historia ya dunia. Na moja ya sababu muhimu zaidi ni namna ambavyo vita hii ilitumika katika uwanja wa kupimana misuli ya vita baridi kati ya Marekani na Russia. Japokuwa rasmi vita ya Vietnam ilikuwa ni kati ya Vietnam kaskazini dhidi ya Vietnam kusini. Lakini uhalisia wa kwenye uwanja wa vita hii ilikuwa inapiganwa kati ya Marekani dhidi ya Russia. Hii ndiyo ilikuwa proxy war muhimu kwa miamba hii miwili, kuonyeshana misuli yao ya kutaka kutawala siasa za dunia. Katika kipindi chote ambacho Marekani na Russia walikuwa na vita baridi, hawakufikia hatua ya mataifa haya mawili kuingia vitani ya moja kwa moja. Lakini vita ya Vietnam ilikuwa ni kama nafasi ya nchi hizi mbili kuonyeshana umwamba wa kijeshi. Vita baridi kati ya Marekani na Russia ilidumu kwa takribani miaka 44, wakati vita ya Vietnam ilidumu kwa kipindi cha takribani miaka 20. Basi ndiyo kusema kwamba vita ya Vietnam ilitawala karibia nusu ya kipindi cha vita baridi ya Marekani na Russia. Na ndiyo maana nasema kwamba vita hii ni moja vita muhimu kwenye historia ya dunia. Sababu kwa miaka 20 ambayo ilipiganwa, vita hii ilikuja kuamua mwelekeo wa masuala mengi sana ya dunia. Sasa katika simulizi hii sitaki kuijadili vita ya Vietnam kwa sababu swala la Vietnam ni pana sana. Kama nilivyosema vita hiyo ilidumu kwa miaka 20, labda huko siku za mbeleni tuwaweza kuijadili. Katika simulizi hii nataka tujadili kitu kimoja mahususi sana ambacho kilitokea kwenye ile vita. Tukio moja muhimu ambalo lilianzia tokea siku hii niliyoitaja ya tarehe 2 mwezi April mwaka 1972 na kudumu kwa siku 13 mbele. Ni tukio la kusisimua sana, adhimu sana, muhimu sana, lililojaa weledi na aina ya ushujaa wa kupigiwa mfano. Ilikuwa namna hii. Siku tatu kabla ya tarehe hii niliyoieleza, majeshi ya Vietnam Kaskazini NVA walikuwa wameanza kufanya mashambulizi makubwa zaidi kiasi kwamba hakikuwahi kushuhudiwa hapo kabla katika vita hii. Mfululizo wa mashambulizi haya ambayo yalifanyika katika historia hii vita huwa tunayatambua kwa jina la Easter Offensive kutokana na kufanyika katika muda wa sherehe za Pasaka. Jeshi la Korea Kaskazini lilikuwa limekusanya wanajeshi wapatao 30,000 wenye silaha nzito kutoka Division 304 na 308 pamoja na regiment tatu za infantry. Na kwa pamoja wakavuka eneo la mpaka wa DMZ kuanza kuelekea Vietnam ya Kusini. Hili eneo la DMZ kimsingi ndio ulikuwa mpaka wa Vietnam ya Kaskazini na Vietnam ya Kusini. Kwa makubaliano haya hakuna yeyote kati yao ambaye alikuwa anaruhusiwa kuweka wanajeshi wake kwenye eneo hili. Lakini vikosi hivi vya Vietnam Kaskazini vilivuka eneo hili na kuingia Vietnam ya Kusini katika kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama walikuwa wanataka kufanya shambulio kubwa na la kushtukiza ili wapate ushindi wa kumaliza vita. Kwa mfano, kwenye eneo la ukanda wa kilomita 8 tu kutoka daraja maarufu la Cam Lo mpaka kufika daraja la Donghae, vikosi vya Vietnam ya Kaskazini vilikuwa na regiment mbili za vifaru ambavyo vilikuwa vifaru vya Kirusi aina ya T-54 na PT-76 vipatavyo 150 hivi. Pia kulikuwa na magari ya kijeshi ya kubeba mizinga ya kudungua ndege yapatao 75. Pia walikuwa na mizinga ya kurusha toka viberenge vya ardhini vipatavyo 47. Lakini kikubwa zaidi na cha ajabu ambacho hakikutegemewa na Korea Kusini na mshirika wake Marekani, jeshi la Vietnam Kaskazini walikuwa na idadi kubwa isiyomithirika ya silaha za kudungua ndege. Tena katika kiwango ambacho hakikuwahi kuonekana hapo kabla tangu vita ianze. Na hasa mahususi kabisa ni kiwango kikubwa cha aina ambayo ni advanced ya mizinga ya SA-2 Surface to Air Missile. Mashambulizi haya maarufu ya Easter Offensive yaliwapata Vietnam Kusini na mshirika wake Marekani kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu hawakutegemea kiwango cha hatari cha namna hii cha shambulio. Sio kwamba hawakutegemea mashambulizi toka Vietnam Kaskazini na washirika wake, bali hawakutegemea mashambulizi makali kwa kiasi hiki na matumizi ya silaha adhimu kiasi hiki. Kulikuwa na sababu pia kwa nini Vietnam Kaskazini na washirika wake walichagua kufanya mashambulizi haya katika kipindi hiki. Kwenye kipindi hiki cha mwaka, maeneo ya Vietnam na nchi za jirani kama vile Cambodia na Thailand huwa wanapata mvua kali za kaskazi ambazo kwa kawaida huambatana na upepo mkali na muda mwingi ardhi kutawaliwa na ukungu. Hii ilikuwa ni faida kubwa kwao Vietnam Kaskazini na washirika wake, kutokana na Wamarekani kuwa wako vyema mno kwenye kulitawala anga katika kipindi chote cha vita. Kwa hiyo hali ya hewa ya namna hii ilimaanisha kwamba kwanza haikuwa rafiki kwa kurusha ndege. Na pia hata ndege ikiwa angani, uwezo kuona chini ardhini unakuwa mdogo. Maana yake ni kwamba ufanisi wa Marekani kulitawala anga unapungua kwa kiasi kikubwa katika majira haya ya mwaka. Sasa baada ya Marekani kupata intelijensia kuhusu jeshi la Vietnam Kaskazini kuvuka DMZ, wakiwa wamejizatiti kwa utitiri wa vikosi, vifaru na utitiri wa silaha nzito na za kisasa, Jenerali Creighton Abrams, ambaye ndiye alikuwa kamanda mkuu wa vikosi vyote vya jeshi la Marekani ambavyo vilikuwa nchini Vietnam, akaamuru kufanyika kwa operation maalum ya kukusanya intelijensia na kufanya uzandiki juu ya vikosi vya Vietnam ya Kaskazini ambavyo vilikuwa vimevuka DMZ na utitiri wa silaha nzito za kisasa. Kwa hivyo jeshi la Marekani wakaanza kufanya operation inayoitwa Arclight. Katika operation hii jeshi la Marekani walikuwa wanatumia ndege za kivita aina ya B-52 kukusanya intelijensia kutoka angani, kufanya mashambulizi mepesi ili kupunguza kasi ya vikosi vya Vietnam Kaskazini, kusonga mbele kuingia Vietnam Kusini na pia kutoa msaada kwa vikosi vya Vietnam Kusini ambavyo vilikuwa vinakumbwa na mashambulizi ya kushtukiza kila mara. Lakini kama ambavyo nimeeleza, vikosi hivi vya Vietnam Kaskazini NVA walikuwa na kiwango kikubwa mno cha mizinga ya kudungua ndege na ikiwemo mizinga ya SA-2 Surface to Air Missiles SAM. Kwa maana hiyo, ndege za kivita za Marekani zilipokuwa zinaruka kwenye anga za majeshi ya NVA, zilikuwa zinakumbana na changamoto ya kudunguliwa kwa mizinga ya SAM. Hii ikafanya operation ya kudhibiti vikosi vya NVA vilivyokuwa vinasonga mbele kwa kasi sana kuingia Vietnam Kusini kuwa ngumu mno, kutokana na ufanisi mdogo wa kuweza kulidhibiti anga ili wakusanye intelijensia na kufanya mashambulizi. Baada ya changamoto hii kuwa kubwa sana, jeshi la Marekani likaamua kwamba ndege zote za B-52 ambazo zitakuwa zahusika kwenye operation hii ya kukusanya intelijensia Na kisha kufanya uzandiki zitakuwa zinasindikizwa na ndege aina EB-66 kwa ajili ya tahadhari. Yaani maana yake ni kwamba ndege za EB-66 zitakuwa kama escort kwa ndege za B-52. Utajiuliza kwa nini ndege fulani iwe escort kwa ndege nyingine, kwa nini, inasaidia nini? Inabidi kuzielewa ndege hizo hata kidogo tu ili kufahamu kwa nini jeshi la Marekani walifikia uamuzi wa namna hii. Ndege za kijeshi aina ya B-52. Matumizi yake hasa kwa umahususi twasema ni strategic bombers. Yaani ndege za kivita ambazo ziko kwenye kundi la strategic bombers kwenye uwanja wa vita. Zina jukumu maalum la kumlegeza adui asiweze kupigana vita kwa kufanya aina mashambulizi ya mbali kwa kudondosha mabomu tu au kupiga risasi na kukusanya intelijensia ya uwanja wa vita kwa lengo hasa la aidha kupunguza kasi ya adui kusonga mbele au kumfanya ashindwe kutekeleza mkakati wa kioperation alionao. Jukumu la ndege hizi ni tofauti kabisa na aina ya ndege za kivita ambazo ziko kwenye makundi kama vile tactical bombers, penetrators, fighter bombers ama kundi la ndege la attack aircraft. Japo kwa kawaida mtu akizitazama ndege za kivita anaziona zote zafanya kazi moja tu ya kufanana kwa kupiga adui. Lakini uhalisia ni kwamba kila aina ya ndege ya kivita ina shughuli na jukumu maalum la kufanya kwenye uwanja wa vita. Ndio nikasema kwamba hizo ndege za B-52 zenyewe zilikuwa zinatumika kama strategic bombers. Yaani kumlegeza adui asiweze kusonga mbele kwa kasi na kukusanya intelijensia. Lakini kama nilivyosema kwamba kutokana na jeshi la Vietnam Kaskazini, walikuwa na idadi kubwa ya vikosi ambavyo vilikuwa vimevuka mpaka wa DMZ. Tena wakiwa na silaha nzito za kutungua ndege. Hii ikasababisha ndege za B-52 zinazotumiwa na jeshi la anga la Marekani kudunguliwa hasa kwa mizinga ya SAM. Ndiyo ikaamliwa B-52 zikienda kutekeleza jukumu hili, zipewe escort ya EB-66. Sasa ile mizinga ya kudungua ndege ambayo niliitaja kwamba vikosi vya Vietnam ya Kaskazini walikuwa wamevuka nayo kwa wingi kwenye mpaka wa DMZ ni aina ya mizinga ambayo twaita kuwa guided missiles. Yaani mizinga ya namna hii ikirushwa juu huwa ina uwezo kubadili njia yake kufuata target. Yaani kwa mfano kama ndege iliyolengwa angani na mzinga huu ikabadili uelekeo na labda ikajaribu kupinda kona ili kukwepa mzinga, basi mzinga huu nao utabadili mwelekeo na kupinda kona kuifuata ndege mpaka kuifikia na kuilipua. Ndiyo nikasema kwamba vikosi vya NVA walikuwa na mizinga ya kudungua ndege ambayo iko advanced kweli kweli. Na jeshi la anga la Marekani lina unit inaitwa 42 Tactical Electronic Warfare Squadron au maarufu kwa kifupi inaitwa 42 TEMS. Unit hii ya jeshi la anga ni mahususi kwa ajili ya kufanya mashambulizi katika mifumo ya kielektroniki ya adui kwenye uwanja wa vita. Katika vita ya Vietnam hii unit walikuwa wanatumia ndege za kivita aina EB-66 ambazo zilikuwa na teknolojia ya kukusanya signal intelligence pamoja na kufanya mashambulizi ya mifumo ya kielektroniki ya adui. Na hii ndiyo unit ambayo ndege zake zikapewa jukumu la kutoa escort kwa ndege za B-52 ambazo zilikuwa na jukumu la kufanya strategic bombing dhidi ya vikosi vya NVA ambavyo vilikuwa vinasonga kwa kasi kuingia Vietnam Kusini. Sasa hii escort ambayo ndege hizi za unit ya 42 Thames walikuwa naitoa ilikuwa na faida gani? Tutakuja kuiona hii katika sehemu ya pili. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.